Zuu. Yule ndio mume dadangu. Wamwona alivyo wewe? Yule ataweza kuishi na wewe yule? Mimi kama yule staki bwana.
Ataweza, mimi nishampenda.
Una nini wewe? Umependa nini pale?
Msikie uongea vizuri, mweusi.
Yongea vizuri kule, nkuongea vizuri kule. Nkuvia ama nkuongea vizuri? Mtu ameoza yule, amejiachiachia, wewe anaweza kuishi na wewe?
Nataka kuishi naye.
Wewe amekufanya nini yule mwanaume?
Mwenye sinampenda. Kuna kija kiishi na mimi, kwani kuna nini hapo? Mwenye namtaka huyo huyo, simtaki ojei wako.
Mwanaume mzuri yule wa kupenda wa makazi hapa. Unaenda kutafuta mzoga ule ndio unauleta hapa.
Sitaki.
Nampenda Zuu. We, simtaki yule.
Nataka kuja hapa hapa.
Sasa na aje?
Niende zangu Mombasa mi pia.
Uende Mombasa ukafanye nini?
Nkaishi huko.
Ana aje hapa. Kamwambia achukue nguo zake, aje hapa tuje tumwangalie mwanzo siku 10, tumwangalie kama ataweza kuishi na wewe hapa. Ondoka hapo, nenda ndani ukoshe vyombo huko. Usilete mambo yako mimi. Niondokee hapo kabisa. Bafu tu. Mpenda. Mlamu wa Mombasa huyo.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mbona jifuko?
Sikuwa na manga nguo zangu nje huko.
Oh, mashallah. Lete, lete. Lete hilo jifuko Mlamu. Ehe. Umekuja wakati mwafaka. Acha huu mfuko tuweke ndani kwanza. Wakati mzuri sana.
Zuu yuko wapi?
Yuko ndani, nimempatia kazi nyingine huko. Wewe ataachana na Zuu, si unkuja? Zile siku zetu 10 ndio zinaanza leo Mlamu. Mbona umevaa hivyo sasa?
Si tayari ulikuwa unasema kuna kazi, mimi niko tayari.
Uko tayari? Aya, shika hili jembe. Aya. Mimi niko mbele, wewe naomba unifate.
Hivi viatu nikiacha hapa vitoibiwa?
Vibiwe nani hapa? Huku hakuna waizi, huku viacha hapa vibiwe na mtu yoyote. Twende, unifate huku nakokwenda mimi.
Lakini sio mbali.
Sio mbali, twende karibu. We nifate fate tu. Tutafika leo kweli huko shambani?
Uko sema si mbali, nachoka, mimi natembea sana.
Wewe mkulima kweli wewe? Wewe unamtaka Zuu ama una mchezo?
Mimi nachoka. Na ungele twatembea uniambia si.
Wamtaka dada yangu ama una mchezo? Ndilo swali nalokuuliza.
Sasa mambo ya kutembezana dadako ingira na wapi kwa wapi? Mimi nachoka bana.
Kama umechoka rudi nyumbani ukachukua nguo zako basi uende kwenu. Na usahau kuhusu Zuu.
Basi usiniongeleshe hivyo. Muongelesha mtu polepole pia yuaelewa.
Uelewe nini hapo?
Basi yaishe, twende.
Tutaenda shambani ama utarudi ukachukue nguo zako?
Twende.
Twende.
Lakini mbali huku.
Kwetu shambani mbali hapa.
Mwanangu, jamaa ataka umweke mishikaki mitatu hapo.
Haya, nini?
Nadungwa na mwiba hapa, naumia.
Asi utoe tuendelee na safari.
Ndio nitoe sana, utoa vipi na
Yaani mimi nirudi nyuma huko nikutoe mwiba wewe?
Ndio basi nitoe tuendelee.
Wewe utajikaza ama hivyo mzee?
Sasa kama mtu ameumia si
Wewe wamtaka Zuu ela? Wewe wamtaka Zuu lakini?
Kwani nani alikwambia usivae viatu? Si ungevaa viatu vyako kule.
Sina kuona hapo hujavaa.
Mimi mbona sijadungwa na mwiba?
Wewe tofauti na mimi.
Hebu toa huo mwiba twende zetu bwana, mimi nitakuacha.
Ah, twende nishautoa basi.
Haya, nuka twende zetu.
Nachoka mimi. Ah.
Twende, si pale mbele tushafika shambani, una shida gani wewe?
Ah, twende basi.
Wewe mtaka dada yangu lakini wewe.
Sawa, nitakwambia
Una haja ya zuu kweli?
Namtaka, si ndio?
Kama mtaka basi ujikaze basi.
Si twende basi.
Siku ya mwanzo umeanza shida hivi, ukifika siku ya 9 huyo dada yangu utaenda kuishi naye maisha yote, hali hiyo utamweza kweli?
Ah, mambo mengine mamangu atashughulikia, wewe twende.
Huyo mama yako ndiye anayemuoa? Huyo mama yako ndiye anayempatia mke mimi?
Basi twende basi.
Huku si Mombasa, huku ni Msambweni huku. Twende zetu huko.
Mtu akiumia hata asiseme.